Kipipiri, wengine Ol Kalou, wengine Nyandarua. Nataka tuweke makofi yao. Makofi, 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 makofi. Hapana, hiyo makofi yenu haitoshi. Hii watu lazima mpigie makofi. Makofi, makofi, makofi. Asanteni sana. Thank you very much. Tukifikia hapo, tukiongozwa na mzee Ruja, wacha nione watu wote ambao wamekuwa MCA wetu kuanzia 2013, 2017, 2022, wote ambao walikuwa MCA niwaone. Wote ambao walikuwa MCA. Hapa iko Ruja, hapa iko Kamau Douglas, hapa iko Wanango, hapa iko Mama Soko, hapo iko Abbas, hapa iko Wahungu kutoka huko Ndunyu Njeru, hapa iko Wanjiku wa Muhuhu, hapo iko Teacher Jane. Hawa wote walikuwa MCA wetu. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kariuki Maguna, alikuwa majority leader, anaomba kiti ya ubunge. Huyu anaitwa Kawaithera, alikuwa MCA huko Rurii. Uzuri mmepatia mtu mwenye anajua kila mtu majina. Kwa hivyo mimi mtu hatasema ati jina yangu itasahaulika, mimi najua nyinyi wote. Na hivyo venye umesema jina yako ndio na mimi nimesema tu. Haujasema Kariuki, mimi nikasema Waithera. Si ni watu moja tu. Pigieni watu wote walikuwa MCA makofi. Kwa niaba yao nataka nimpatie speaker wetu wa zamani dakika moja akuja afikishe salamu kwa sababu amefanya kazi na Mheshimiwa Wanjiku Muhia. In a minute, my boss Mheshimiwa Speaker James Ndegwa. Wapi makofi ya speaker wetu James Ndegwa Wahome? Just 1 minute.
Thank you very much, my senator, the clergy, our leader, Your Excellency Rigathi Gachagua, Mama Dorcas, Your Excellency, hi cousin, hi Shemeji, the family of Wanjiku Muhia, Mom, and Wanjiku Muhia, we thank you and Dad here for giving us Wanjiku Muhia, because Wanjiku Muhia is a person who listens to the ground. Sisi kama watu ya Kipipiri tukiongea, Wanjiku Muhia hiyo ndio anaenda anafanya huko bunge. Sisi watu ya Nyandarua tukiongea, Wanjiku Muhia ndio anaenda anafanya hiyo bunge. Na ile kazi ulitufanyia ya His Excellency, we shall forever be grateful. Mimi yangu ni kidogo, majina ni Ndegwa Wahome na mimi ni wakili na nimekuwa speaker hapa miaka 10. Senator amekuwa my personal assistant, kwa hivyo mnaona I can mentor. And now he is one of the greatest leaders of this country through mentorship also by His Excellency Rigathi Gachagua. Mimi vile tu ningetaka kusema watu wa Mount Kenya, kwa sababu wengi wetu wametoka Mount Kenya, na nilisema hivyo huko Jabini kwamba our leader in the mountain is Rigathi Gachagua. I don't think there is anybody who has any doubt about that. And the other thing tunasema ni kwamba kwa sababu kuna biguni ya siasa, if you want to go to the mountain political heaven, you have to pass through His Excellency Rigathi Gachagua. Ile ya mwisho ningetaka kusema, Senator, ni kwamba watu wengi wanatuambia kwamba serikali wanataka kuwa serikali kwa sababu ya maendeleo. Umetaja zile barabara zote tuko hapa, barabara ĩno ya kuma Girigiri gũka Karau ĩhana ndangari, na andũ maratwĩra atĩ me thirikari-inĩ nĩguo marehe maendeleo. Barabara ya Ndũnyũ Njerũ, barabara ya Gatũra, barabara ya Mairo Inya ya Kariamu, barabara ya Mairo Inya gũthiĩ Shamata, ya gũthiĩ Pesi, nothing is happening. Andũ arĩa maratwĩra atĩ marĩ thirikari-inĩ nĩ tondũ wa maendeleo, no arĩa matwĩraga tũtige kũrũa na mũthũngũ atĩ tondũ mũthũngũ nĩwe mũnene wa Kenya kahinda kau, tũngĩtũraga ũkombo-inĩ wa mũthũngũ na andũ aitũ. Andũ acio angĩkorwo nĩ kũrĩ maendeleo maragĩra kũrĩa State House, no anga Kabagara, no ti maendeleo magũka Nyandarua. Lastly, njuge atĩrĩrĩ, Senator, ithuĩ mũndũ wĩtagwo William Ruto nĩ twamũtahĩkire na ithuĩ tũtikũrĩa matanuko. Asanteni sana.
Thank you very much. Wapi makofi ya Speaker Ndegwa Wahome? Unajua Bishop amesema watu ya kanisa